Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasalali, mbunge wa Sumve, kama ifuatavyo. Kwanza, najua kwenye sekta ya kilimo tunayo mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini pia yako mazao ya chakula yanatumika pia kwa biashara. Muhimu katika hili ni kwamba serikali yetu imeendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini na tunatumia mifumo mbalimbali kufanya biashara za mazao hayo. Choroko ni miongoni mwa mazao ambayo Wizara ya Kilimo imekuwa ikiratibu biashara yake pale ambako mwananchi anaamua kuyatumia kama zao la kibiashara, na tunayo mifumo hiyo ya mauzo kama vile mkulima kuuza moja kwa moja ndani ya nchi, hata nje ya nchi kama anapata oda. Lakini mbili, tunayo mifumo ya kilimo cha mkataba. Mnunuzi anafanya majadiliano na mkulima, wanakubaliana kwa maandishi kabisa kwamba zao hilo likitakapoiva anaweza kulinunua. Lakini tuna huu mfumo ambao sasa tunatumia kwa mazao mengi ya kibiashara wa minada, na minada hii iliende vizuri, tuliona tutumie stakabadhi ghalani ambayo mheshimiwa ameisema. Stakabadhi ghalani ni mfumo ambao unawezesha wakulima kupata faida kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakutana pamoja, wanaambiwa kwenye ghala letu tuna tani kadhaa za zao hili, na anayetaka tuambie atanunua shilingi ngapi kwa kilo. Kwa ule ushindani ulioko kwenye uwanda kwa njia ya mnada ndio unasababisha kupata bei kubwa. Lakini natambua yako maeneo kadhaa yana migogoro ambayo inawafanya wakulima washindwe kuamini mfumo huo, kwa sababu mfumo ule unamtaka mkulima kila alichovuna akipeleke ghalani, na wahusika wa ghala wanakusanya, wakifikia amount kiwango cha kutosha wanatangaza mnada. Sasa kile kipindi cha kusubiri kutoka siku unaweka mzigo mpaka unafanya mnada, wengi huwa hawezi kuvumilia. Na kwa maana hiyo Wizara ya Kilimo ilishaagiza kwa warajisi wasaidizi kule na maafisa kilimo kwenye halmashauri zetu na wilaya. Mfumo huu unahitaji elimu kwa wananchi, waelewe, waridhie kile kipindi cha kuchelewa, ili sasa watakaporuhusu basi kila mkulima ajue kwamba atakapopeleka zao lake iwe kilo 2, kilo 5, kilo 10 au zaidi, atakaa kwa kipindi ambacho wengine wakulima wataleta mazao hayo, yatangazwe mnada, yauzwe, walipe. Kwa hiyo kunakuwa na kama siku 2, 3, 4 za kusubiri malipo. Hapo ndio panapokuwa na mgogoro. Kwa hiyo niagize Wizara ya Kilimo iendelee kutoa elimu kwenye maeneo yote yanayotaka zao hilo liuzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuondoa migogoro ambayo si muhimu kama ambavyo mheshimiwa mbunge anavyoeleza. Na kwa hiyo baada ya kuwa tulishaanza stakabadhi ghalani kwenye maeneo mengi, tumegundua kwamba faida kubwa inapatikana. Kwa hiyo muhimu ni wakulima kujua kwamba mfumo huu unaweza kuwa na siku kadhaa za kusubiri. Kwa hiyo jitihada zetu pale ni kuhakikisha tu kwamba tunapunguza zile siku na malipo yanapatikana kwa wakati ili wakulima waweze kupata stahiki yao. Asante sana.
Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, serikali inajipanga vipi na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambao tangu Rais Donald Trump aingie madarakani amefanya mabadiliko makubwa kuhusu sera ya nje ya nchi yake ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera zetu kwenye elimu, afya na kiuchumi, especially miradi inayofadhiliwa na USAID, EP4R na programu ya kupunguza makali ya VVU. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani wa kuhakikisha kwamba hatuendelei kuwa wategemezi. Hatuendelei kuwa wategemezi. Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukawa na mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo sasa tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana nchini wenye uwezo wa kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kupitia fani mbalimbali katika halmashauri zetu na ni kwa sababu ya kutokana na uimara wa sera. Je, ni upi mpango wa serikali kutambua vijana hawa katika halmashauri zote nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge, kama ifuatavyo. Ni kweli vijana wetu sasa ndio nguvu kazi yetu, na wako vijana wabunifu na wana ujuzi, lakini wako ambao bado hawajapata ujuzi. Serikali yetu imeandaa mkakati wa kuwawezesha vijana kitaaluma, na kupitia mpango huu serikali kupitia sera yetu ya vijana na uwezeshaji imesisitiza na kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli ambazo zinaweza kuleta ujuzi, na tumehamasisha pia ubunifu kwenye maeneo mbalimbali. Wizara ya Elimu na Sayansi ya Teknolojia inao mpango ambao sasa unatekelezwa mpaka kwenye halmashauri zetu kuhakikisha kwamba vijana wenye ujuzi lakini ambao hawana ujuzi kupata ujuzi. Na serikali tumeendelea kujenga vyuo vya ufundi ambavyo tutakuwa tunafundisha masomo mengi ili kuwapa ujuzi vijana wetu. Lakini wako ambao hawajasoma lakini wabunifu wameweza kubuni kazi zao. Wizara ya Elimu imebuni mfumo wa kuitisha pamoja wabunifu na kuita kama maonyesho ya ubunifu ambayo vijana na yeyote Mtanzania anapata nafasi ya kwenda kuonyesha kazi yake. Hawa vijana wote wanatoka kwenye halmashauri, na kwenye halmashauri Ndiko ambako tumejenga VETA zetu ili kutoa nafasi ya karibu kwa vijana hawa kwenda kujifunza na kupata ujuzi. Ambacho kinafanywa sasa, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Asia ametaka, ni kwamba halmashauri baada ya kuwa wamepata wabunifu inawabeba kuwapeleka kuonyesha ubunifu kwenye maonyesho mbalimbali, na baada ya maonyesho yale hawa wabunifu wanatambuliwa, wanawezeshwa aina ya utambuzi wao ili waweze kuendeleza ubunifu wao. Kwa hiyo tutaendelea kuziagiza halmashauri kuendelea kusimamia ufundishaji wa taaluma zenye ujuzi ili kupata vijana wengi ambao watapata taaluma za ujuzi pamoja na wale wabunifu ambao mtu mmoja mmoja anaweza kubuni kazi yake, waziendeleze, halafu waratibiwe, watambulike, huyu mjuzi yuko wapi, amefanya kazi gani na ni aina gani, na kumtafutia hata uwezekano wa kuwa na masoko pindi ubunifu huo au ujuzi huo unaweza kumuingiza kwenye masoko na maeneo mengine ya ajira. Kwa hiyo halmashauri zetu ziendelee kuratibu vijana hawa kupitia idara ya maendeleo ya jamii ambayo tunayo katika kila halmashauri, tuweze kuwatambua wale ambao wanafanya kazi ya aina moja, waundiwe vikundi ili wawezeshwe kupata hata mitaji kupitia mikopo ya halmashauri au mifuko yote au taasisi za fedha, waweze kuendeleza ujuzi huu. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba vijana hawa tunaweka pamoja kwenye maeneo hayo, na huyo niwaagize sasa kuhakikisha kwamba kila halmashauri inaweka kanzidata, inakuwa na kanzidata ya kuwatambua hawa vijana ili kuwawezesha kushiriki kwenye maonyesho makubwa na kuboresha kazi zao na kuwapa mitaji ya kuendeleza kazi hiyo. Hayo ndio maelezo ya swali hili. Asante sana.
Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na baadhi ya mazao yakipata bei nzuri na akisaidia wakulima kupata mahitaji wanayoyataka. Lakini kumekuwa na mwenendo mbaya sana wa baadhi ya mazao ambayo wawekezaji pamoja na wanunuzi hawafanyi vizuri kwa wakulima, hasa yale mazao yanayoharibikia shambani. Ni nini mkakati wa serikali kusema na kutoa agizo kwa wawekezaji hao na wanunuzi hao kuhakikisha wananunua mazao hayo kwa wakati, ikiwemo zao la parachichi na zao la chai, kwa kuwa mazao hayo ni mazao yanayoharibika na wao wanachelewa kuyanunua kwa makusudi ili bei iweze kushushwa kwa wakulima kuona sasa wanakaribia kupata hasara? Ninaomba tamko la serikali kutoka kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza swali la awali linalohusu mazao kwamba serikali imejikita katika kusimamia kilimo nchini, kilimo ambacho kinatoa mazao ya biashara na chakula, na sasa tumeona manufaa tunayopata hapa nchini. Kupitia usimamizi huu wa mazao ya kibiashara, tunatambua ziko changamoto kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba mazao mengine ni ya haraka sana kuharibika na kwa hiyo yanapelekea kuuzwa kwa bei ya chini. Mkakati wa serikali kwenye eneo hili ni kuhakikisha tu kwamba mazao haya tunawekea utaratibu ambao ndani ya serikali tumeamua kuweka mamlaka au bodi. Kuna bodi ya korosho, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya chai, lakini parachichi iko kwenye bodi mamlaka ya mazao ya bustani TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa wanafanya kazi ya uratibu kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Sasa serikali ili kuokoa mazao haya yasipate hasara, tulichohamasisha kwanza, tumehamasisha uwekezaji kwenye viwanda ili tuweze kuchakata mazao haya na yasifikie hatua kuharibika, na kwa kuchakata tunapata bei nzuri, kwa sababu unapata mazao mengi mbali ya kula, lakini tunaweza kupata mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo utaratibu ambao tunauweka sasa ni wa kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwenye mazao mengi ikiwemo na parachichi. Kwa bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kuja Wilayani kwako Tukuyu, na nimeenda pia hata Busokelo. Nimetembelea kwenye kiwanda kimoja kikubwa tu ambacho wenyewe wamelima shamba na wanachakata mazao yao, lakini wametoa nafasi kwa wananchi wa eneo lile kuuza mazao yao pale. Kwa hiyo kwa kuwekeza kiwanda tumeona na mimi nimeshuhudia kwamba hakuna parachichi inaoza, hakuna parachichi inakosa soko, kwa sababu yeye anakuwa mnunuzi nambari moja. Na sasa hivi tumeongeza viwanda, tumeruhusu uwekezaji. Tuna kiwanda Njombe, tuna kiwanda Mufindi na huenda kikajengwa kingine kule Kilolo, Iringa. Hii ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunayalinda ya mazao yasiwaharibikie wakulima pindi wanapovuna yaende viwandani. Najua juzi nilikuwa na mbunge wa Njombe Kusini akilalamikia uwekezaji kwenye zao la chai. Ni kweli tunayo matatizo kwenye zao la chai, lakini nimeiagiza wizara kusimamia mwekezaji huyo ambaye amechukua viwanda karibu vyote vya chai na haviendelei, ili wakulima wa zao la chai waweze kupata eneo la kuuzia. Na yeye kwa sababu amechukua viwanda, tunatamani tuone, tunataka tuone viwanda vile vikichakata zao la chai ili majani yasiweze kuharibika. Tayari wizara amechukua hiyo na mheshimiwa mbunge nimemwekeza kuonana naye na wanaendelea kusimamia zao hilo na mwekezaji ambaye amechukua viwanda vingi. Kwa hiyo bado nisisitize kwamba mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakaribisha uwekezaji mkubwa kwenye mazao haya ili mazao yaweze kwenda mahali pale kama eneo la soko, lakini kuchakata na kuongeza thamani ya mazao hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi niweze kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wanawake ni kundi muhimu na kwa kuwa wanawake tunawategemea sana katika familia zetu na katika kizazi na endelevu na taifa kwa ujumla, na kwa kuwa wanawake wamekuwa wakipambana sana kujikwamua kiuchumi hasa katika maeneo yenye mfumo dume, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kupata ajira za kutosha sawa na makundi mengine ukilinganisha na ushindani wa ajira uliopo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Maliki mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kupigania haki za wanawake na hamu yake ya kuona fursa za wakina mama zinapatikana. Mheshimiwa Spika, wanawake ni kundi muhimu sana na serikali imeendelea kuratibu shughuli mbalimbali zinazokuwa kuwawezesha wakina mama kuweza kumudu kuboresha uchumi binafsi na kuendesha shughuli zao kama viongozi wa familia. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili Mheshimiwa Maliki amezungumzia uchumi, lakini akazungumzia pia ushindani wa ajira. Muhimu kwenye sekta ya ajira, Mheshimiwa Wabunge, tukajua kwamba serikali inazo ajira rasmi na ajira zisizokuwa rasmi, lakini ajira hizi ziko zile ambazo zinahitaji ujuzi maalum, na hizi ndio ambazo zinazungumzwa sana kuwa na ushindani mkubwa, na kundi yote kundi lote likaachwa nyuma kutokana na kutukosa sifa kadiri ilivyotakiwa. Lakini serikali yetu tumeweka mpango mkakati wa kumwendeleza mwanamke. Moja, hata mabadiliko ya sera ya elimu ambayo sasa tunayo imetoa fursa ya wazi kwa wanawake au wasichana kupata elimu kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, lakini pia umewekwa msisitizo maalum kwa ajili ya elimu, zile taaluma zenye ujuzi ili kumwezesha mwanamke kuingia kwenye ushindani, iwe ni wa ajira au katika kujitafutia uchumi binafsi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili nalo tumejitahidi kuweka mifumo ambayo pia inamwezesha mwanamke kujiwezesha kupata uchumi